Bwana Yesu asifiwe. Napenda nikusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ndugu zangu wa Tanzania, dunia nzima kwa ujumla. Siku ya leo nina kitu ambacho nataka nikushirikishe kupitia maneno ya Mungu na kumuunga mkono Mheshimiwa Rais juu ya kutuomba Watanzania tuombe siku 3 dhidi ya ugonjwa wa corona COVID-19. Nina machache ya kuzungumza na wewe, lakini kabla sijaendelea, hebu nikuombe tu usubscribe, gusa maneno mekundu hapo chini, subscribe yabadilike yawe meusi, lakini pia then uende pale mbele kuna kengele uigonge, uje ugonge like huku ili uendelee kusapoti huduma hii ambayo nimeianzisha rasmi. Twende kwenye pointi kuu ni kwamba tunatakiwa tumuombe Mungu wa Tanzania, dunia nzima kwa ujumla, kama Mheshimiwa Rais alivyotuambia, na mimi namuunga mkono sana. Nimemfananisha na nyakati zile za Yona. Tukisoma kitabu kile cha Yona sura ile ya 3 mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi. Yona sura ya 3 mstari ule wa kwanza inasema hivi Biblia: neno la Bwana likamjia Yona mara ya pili kusema, ondoka uende Ninawi, mji mkubwa, ukaihubiri habari nitakayokuamuru. Basi Yona akaondoka. Biblia inasema basi Yona akaondoka akaenda Ninawi kama Bwana alivyonena. Basi Ninawi ulikuwa mji mkubwa mno, ukubwa wake mwendo wa siku 3. Ukubwa wake ni mwendo wa siku 3. Yona akaanza kuingia mji mwendo wa siku moja. Akapaza sauti yake akasema, baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa. Mstari wa 5. Basi watu wa Ninawi wakasadiki Mungu, wakatangaza kufunga, wakajivika nguo zao magunia, tangu yeye aliye mkubwa hata yeye mdogo. Mstari wa 6. Habari ikamfikia mfalme wa Ninawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa sasa nataka tushike kile ambacho, tufananishe kile ambacho Mheshimiwa Rais alichokisema jana usiku na hichi ambacho mfalme huyu wa Ninawi alichukua maamuzi kuyasema. Mstari ule wa 6, Biblia inasema hivi: habari zikamfikia mfalme wa Ninawi. Unaweza kusema kwamba habari zikamfikia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Inasema hivi: habari zikamfikia mfalme wa Ninawi, naye akaondoka katika kiti chake cha enzi, akavua vazi lake, akajivika nguo za magunia na kuketi katika majivu. Mstari wa 7, naye akapiga mbio akatangaza habari katika mji wa Ninawi kwa amri ya mfalme na wakuu wake kusema, mwanadamu asionje kitu, wala mnyama, wala makundi ya ng'ombe, wala makundi ya kondoo, wasile wala wasinywe maji. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakushukuru kwa sababu ya saa hii na muda huu ambao wanao wa kike na wa kiume wako tayari kusikiliza maneno yako mazuri ambayo Bwana umenipaka mafuta mtumishi wako niweze kuzinena habari hizi kwa saa hii na muda huu Bwana. E Mungu wa majeshi, ninakushukuru kwa sababu ninaamini ya kwamba utawapa akili na uelewa zaidi na kuchambua neno hili tuweze kufahamu na kujua ni jinsi gani na nyakati gani tulizonazo ambazo tunahitaji tukulilie we Mungu uweze kuhusika na kuonekana katika viwango vya kipekee mno. Kristo Yesu Bwana, ninakushukuru, asante kwa ajili ya mama yule, baba yule, kijana yule, binti yule na mtoto yule, mahali popote alipo, ofisini, kazini, mahali popote pale Bwana Mungu hakupoteza muda kusikiliza neno hili, lakini Mungu kamjaza maradufu, akajua ni jinsi gani ambavyo Mungu watu wengine wanaangamia kwa sababu ya ugonjwa huu. Asante Yesu kwa sababu uko pamoja nasi, utatufunika katika imani hii, ni katika jina la Yesu Kristo wote tuseme amen. Amen. Tumesoma habari hizi za Ninawi, nikasema ya kwamba wakati nimeanza, ndugu zangu, nikafananisha na kipindi hiki ambacho tupo tunakumbana na janga hili la coronavirus. Ndugu zangu wa Tanzania, niseme jambo moja tu kwamba wakati huu wa Yona ulifika, na tunaona kwamba kuanzia sura ile ya kwanza Yona aliambiwa aende akaihubiri Injili katika mji wa Ninawi. Kuna habari hapo inaendelea na kadhalika, ya kwamba Yona akaweka shingo ngumu, akakataa kwenda Ninawi. Matokeo yake akaenda, historia inasema kwamba akapanda merikebu ile ikaanza kuzama, na baada ya kuzama, na kuna historia pale inasema kwamba akatupwa katika bahari, bahari nayo akaliwa na ule samaki, aka siku tatu ndio akakuja kutapikwa, na ndipo Yona akaenda kuzipeleka zile habari, na ndio tukasoma hapa kwamba wale watu wakachukua maamuzi ya kuenda kwa Mungu wakimuomba Bwana. Na tukisoma kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 7 mstari wa 14, Biblia inasema ya kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kutubu na kunirudia mimi Bwana, anasema kwamba nami nitasikia kutoka juu mbinguni na kuwaponya na kuwasamehe makosa yao na kuiponya nchi yao. Nimesimama hapo kwa nini? Kwa sababu ndugu zangu, hebu tuone umuhimu wa kumwomba Mungu ndani ya siku hizi tatu, kwa sababu tunaona ya kwamba mataifa mengi juu ya ugonjwa huu yameshindwa kutambua, kupata fumbuzi la tatizo hili, na hata mashirika makubwa duniani yameshindwa. Lakini tukimrejea Bwana Mungu asiyeshindwa anaweza kufanya njia pasipo na njia, tukapata ufumbuzi wa janga hili la corona. Wako watu hawajanielewa, kuna watu wako hawajanielewa kabisa. Anaona kwamba yeye ameridhika na anapata kile kitu anachokitaka, na tuseme kwamba anaendesha gari si kwa sababu anajua kwamba yeye yuko vizuri sana, wala hana shida kuomba, wala hana shida kumtafuta Mungu, wala haoni uchungu juu ya watu wanaoendelea kuangamia. Nimejaribu kuangalia YouTube, nikaangalia huko Marekani watu wanakufa wengi sana, wanakufa na mtu haoni umuhimu, kwa sababu anaona kwamba sisi ni ngozi nyeusi, hatuwezi kukumbana na ugonjwa kama huu wa corona. Hapana, sikia nikwambie ndugu zangu, hili janga ni la dunia na wote imetubidi tumwombe Mungu. Na ninampongeza Mheshimiwa Rais kwa sababu ameamua kutoa tamko la kumwomba Mungu. Tutapata wapi rais kama huyu? Rais mwenye kumjua Mungu, rais mwenye hofu ya Mungu. Na wote wa Tanzania tukiungana kwa pamoja tukamwomba Mungu, Mungu lazima ataonekana, Mungu lazima atahusika. Ndugu zangu wa Tanzania, napenda nikwambie kitu kimoja kwamba usione kwamba ni kitu cha rahisi rahisi. Tuende tukamtafute Bwana. Siku hizi tatu ni siku za majibu. Majibu ya korona tutayapata. Hawa watu wakamwomba Mungu katika kitabu kile cha Yona, wakamwomba Mungu, wakalia, wakavua nguo zao, wakavaa magunia. Na Mheshimiwa Rais Au tuseme mheshimiwa mfalme wa kipindi kile akaguswa na zile habari ambazo zimeletwa na Yona, naye akatangaza kwa tamko, akashuka kwenye kiti cha enzi, akaenda akasema kwamba tumuombe Bwana, tutalia usiku na mchana, wala ng'ombe wala mifugo zetu zisinywe maji, wala zisile, wala zisiweze kufanya chochote kile. Twende kwa Bwana tukamwombe. Haya, sikilizeni niwaambie ndugu zangu, janga hili unaweza kuona ni la kawaida. Wewe leo hujaugua, lakini kuna ndugu zako wapo ndugu zako, ndugu zangu, wapo ndugu zako, ndugu zangu, wanaweza wakapata matatizo wakaugua. Watu wanakufa Brazil, watu wanakufa Sudan, watu wanakufa Australia, watu wanakufa Marekani, watu wanakufa na hata hapa kwa Tanzania. Ndugu zangu, hebu ifike mahali uchukue uone uchungu, na tuende tukamwombe Mungu ndani ya siku hizi tatu. Usipuuze kwa imani yako. Imani yangu hii na imani yako tukiijumlisha kwa pamoja, tutafanya mambo makubwa na Mungu lazima tuonekana. Yako majibu ambayo wanadamu tumeshindwa kuyatoa, lakini Mungu anayo majibu. Ndio maana leo tuko mahali hapa tunamwomba Bwana. Kuanzia siku ya leo tuna siku tatu, inatakiwa tumwombe Mungu katika ustadi. Tumwombe Mungu, ndugu zangu, usipuuze, usione kama vile nafanya utani, wala sitanii. Hakuna mzaha kwa nyumba Mungu. Tukamwombe Bwana. Wewe ambaye hujaomba, wewe ambaye utamani kuomba, hebu tamani kumwomba Mungu. Tamani, nchi imefika nyakati tunamkabidhi Bwana. Tumwombe Mungu katika ustadi wa hali ya juu. Tutamwona Mungu katika hilo, nakwambia ndugu zangu wa Tanzania. Tutamwona Mungu, tutamwona Mungu. Na watu hawa waliomba. Biblia inasema ya kwamba ukisoma kitabu kile ukienda mpaka mwisho, Mungu akasikia haja za mioyo zao kwa moyo wa unyenyekevu na kupondeka. Mungu akaachilia kile ambacho walichokuwa wakikihitaji kumwomba Bwana Mungu. Mimi na wewe tuna wajibu wa kumwomba Mungu katika imani yako, imani yako, Muislamu, Mkristo, Mkatoliki, Mwanglikana, Mwadventista, sijui mparokia, sijui wapi, lakini pia yani katika imani ya kila mtu aende akamwombe Bwana, na tutaona fumbuzi la tatizo hili litakuwa ni laini sana. Nipende kukwambia ndugu zangu, usifikirie, usichukulie mzaha tamko ile amelitamka Mheshimiwa Rais. Biblia inasema hivi, kila mamlaka zilizopo duniani hazijajiweka. Mamlaka hizi zimewekwa na Mungu, na Mungu ndiye anayeweka mamlaka hizi. Ndugu zangu, nipende nikwambie kwamba hebu tutumie kumheshimu na kumtii Mheshimiwa Rais. Siku hizi tatu tukamwombe Bwana Yesu, tukamwombe Mungu. Yako majibu Mungu atayaachilia katika taifa hili. Yako majibu Mungu ataachilia katika dunia hii. Yako majibu ambayo Mungu ataachilia juu ya ugonjwa wa korona, na hatutaweza kuyatoa majibu popote pale isipokuwa ni kwa Mungu tu. Ndugu zangu, tuungane, tumwombe Bwana. Na mimi nakusihi katika jina la Yesu Kristo aliye hai, hautabaki hivyo ulivyo. Na unapozidi kuomba Mungu ndivyo nguvu ya Mungu inakuja kushuka katika maisha yako. Nipende nikwambie kitu kimoja. Twende tukamwombe Mungu ndugu zangu. Hata kama hujaingia kwa Mungu, kuanzia sasa, kuanzia leo, kuanzia muda huu unaposikia sauti hii, finishia siku hizi, muombe Mungu na Mungu ataachilia majibu. Na Mungu ataachilia majibu katika maisha yetu na maisha yangu pia na wewe. Kuna watu wanaridhika, wanaona kama vile hapana, mimi maisha yangu yako vizuri, yanaendelea. Sawa, ni kweli yanaendelea, unaendesha magari, unaenjoy, biashara zako zinaendelea vizuri, na unaona kwamba wewe ni mtu uko vizuri, hauumwi, lakini unasahau ya kwamba wako ndugu, wako jamaa, wako marafiki, wako watoto wako. Sikiliza, wana uwezo wa kupata janga hili. Ndugu zangu, mimi na wewe tumuombe Mungu, usiriziki. Tumuombe Mungu. Ni kweli ugonjwa huu si cha tajiri, hauchagui tajiri, masikini, hauchagui fukara, hauchagui nani, wote kwa ujumla. Ndugu zangu, tumuombe Mungu. Tumuombe Mungu katika ustadi mkuu. Tumuombe Mungu na Mungu atazishusha na ataweza kutusaidia katika hili. Yako majibu wanadamu wameshindwa, lakini kwa Mungu inawezekana. Na kwa kusema hivyo, Mungu awabariki sana ndugu zangu.
Hebu funika macho tumwombe Mungu. Kwa wewe ambaye uko tayari kwa ajili ya kumwomba Mungu, na kwa wewe ambaye umelipokea neno hili, hebu funika macho tumwombe Mungu, na Mungu akutie nguvu katika hili. Sote kwa pamoja tukamwombe Mungu na tuweze kuona majibu. Asante Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninakushukuru kwa sababu ni Mungu. Asante kwa ajili ya Mungu ya neema hii ambayo Bwana umetujalia watoto wako. Tumeweza kulisikia neno lako kupitia kwa mtumishi wako ambaye Mungu umempaka mafuta kutuweza aweze kututangazia siku hizi tatu Bwana. Mfalme wa uzima, mimi na huyu anayenitazama sasa. Ee Yesu, ninamweka mikononi mwako, achilia damu yako yenye nguvu ya uzima ukamfunike na akaweze kuona umuhimu wa kuomba Mungu, wa kuomba Bwana. Endelea kusimama na kuhusika juu yake Mfalme. Fungulie nguvu zako Bwana. Roho Mtakatifu mjaze nguvu na neema yako. Tukuone ukiendelea kusimama na kuhusika katikati yake. Ninakusihi Jehova Mfalme usiyeshindwa, wewe ni Mungu pamoja naye. Endelea kuhusika katikati yetu Bwana. Taifa hili Bwana, Mungu ibariki taifa Tanzania. Mungu ibariki Afrika. Mungu ibariki dunia nzima. Mungu tubariki watu wote katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Naitwa MC John the Great au kipenda unaweza kaniita Prophet John Irad. Mungu awabariki sana sana. Asanteni.